Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yanga na Coast haikuwahi kuwa mechi nyepesi. Kwanza Coast wana asili ya udunduka. Leo nilikwambia leo tunacheza na maadui wa aina tatu. Adui wa kwanza ni Coast wenyewe, ni Friends of Simba. Adui wa pili ni bodi ya ligi. Adui wa tatu ni TFF. Mwenyekiti ya bodi ya ligi Steven Mguto, shabiki wa Coast. Rais wa TFF shabiki wa Coast. Coast wenyewe wana asili ya madunduka. Sasa hapo lazima uelewe kwamba tunaenda kucheza na opponent watatu tofauti katika sura moja. Lakini kwa sababu Yanga ni timu kubwa, tunaenda kupata matokeo jioni ya leo ndugu yangu. Tena matokeo mazuri sana sana sana. Simba tulimuonea huruma kumpiga tano kwa sababu kwenye msimamo wa tano yupo. JKT juzi tumemuonea huruma kwa sababu kwenye tano yeye ndo alifungua msimamo na mwenzie KMC. Coast kwa sababu hayupo kwenye msimamo wa tano, nadhani jioni ya leo anaenda kuingia kuwa mtu wa nane kwenye ule msimamo wa watu waliokula tano. Ehe, tumepunguza aibu. Nadhani tunatafuta wapinzani wapya ambao hawapo kwenye msimamo, walioponea chupu chupu kwenye raundi ya kwanza kula tano. This time ndo tunataka waingie kwenye msimamo wa tano. Goalkeeper wao na clean sheet 10, Diarra na clean sheet 10. Leo ni vita ya magolkipa wawili wenye clean sheet zinazofanana, 10 huku 10 huku. Sasa tunaenda kuona nani anaenda kuwa goalkeeper bora wa ligi kuu ya NBC kati ya Diarra au goalkeeper wa Coastal Union. Lakini nyie wenyewe majibu mnayo kwamba Diarra lazima atamaliza na clean sheet nyingi kuliko huyu mwenye 10 nyingine wa Coastal. Kwa nadhani tunaenda kutanua uongozi kwenye kugombania kiatu, nikiwa na maana ya Stephane Aziz Ki. Tunaenda kutanua uongozi kwenye clean sheet. Tunaenda kuchukua alama tatu muhimu. Unajua uzuri wa Yanga hatushiriki shiriki. Kuna watu wameenda kushiriki mashindano ya kupeana peana furaha baada ya kukosa matumaini kwenye ligi kuu na kwenye FA, na wote wako fainali. Sasa hii nipige nikupige, ukipigwa umekosa hata cha kujitetea. Watajua wenyewe. Nasikia jioni wanacheza mchezo wao na nimeambiwa ni fainali. Sasa nimekaa chini nikajiuliza, mechi moja fainali, hayo mashindano au vichekesho? Lakini kwa sababu ndio kombe lao la kwenda kufutia machozi wote wawili kwa pande zote mbili, acha wakapigane, acha wakauane. Sisi kama Yanga tuko kwenye mapambano ya alama tatu muhimu. Ukiwa bingwa, tulia, ukiwa bingwa unawakilisha taifa kimataifa. Ukichukua ubingwa wa FA unaenda kombe la shirikisho kuwakilisha nchi yako. Je, yale mashindano kule Zanzibar ukiwa bingwa unafanya nini? Hilo ni swali na kuachia wewe mwandishi, utajua nini cha kufanya. Jana umewaona Ubuntu Botho? Ah, hujawaona Ubuntu Botho? Sio wamepoteana. Yaani wale wamemaliza kupoteana, mwendo wameumaliza Champions League. Tuko nao kwenye ligi. Tulivyosema ile mechi ya Simba na Yanga ni ya wazee, kuna wazee tuliwatuma pale Pretoria. Shughuli wameimaliza ya CAF Champions League. Tunahamia kwenye ligi. Bingwa ni Orlando Pirates au Kaizer Chiefs. Yaani wale tupo nao sahani moja kwa moja. Yaani mpaka waombe msamaha, ile zulma Afrika iliona, dunia iliona, na mashabiki wengi barani Afrika wamefurahia na kilichokuwa Ubuntu Botho wa wapi? Wa Kariakoo, wa Bunju? Aha, au Ubuntu Botho wa Kariakoo tushawapasua, mabango yanasoma 7-2. Madunduka sio watu wa kudili nao. Sasa hizi unadili na watu wenye akili. Unadili na watu kama kina Esperance de Tunis, kina National Ahli, kina TP Englebert Mazembe, lakini madunduka sio watu. Tumeona kama madunduka kama hivyo wanatembea, hawaelewi hata kama mechi haiwahusu. Wenzao wako Zanzibar lakini wamekuja kuenjoy burudani Zanzibar ya Chamanzi. Shukrani sana ndugu yangu. Na hii mic yako iko kama Ubuntu Botho. Bila kusoma huwezi kuelewa kama Ubuntu Botho fulani. Jezi yangu haina Ubuntu Botho. Ubuntu Botho bwana, si unaielewa. Njano yao kama ya Guinness, kama ya pombe fulani hivi. Pamoja sana.